Haleluya, watu wa Kikopey. Inueni mikono watu wa Kikopey. Haleluya, DJ. Haya, wapi makofi ya juu? Haleluya. Haleluya. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Inua mikono umwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Tena kidogo umwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante. Asante, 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 asante.
Mikono umwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Inua mikono umwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante. Asante, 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 asante.
Haleluya. Inua mikono. Pigia Bwana makofi shangwe. Pokea sifa e Mungu we. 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 Haleluya. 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 Sifa e Mungu we. Sifa e Mungu we. Pokea sifa e Mungu we. Pokea sifa e Mungu we. Haleluya. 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 Yesu baraka. Yesu baraka. Yesu baraka. Yesu baraka. Yesu baraka. Yesu baraka. Yesu amani. Yesu amani. Yesu upendo. Chini, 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 chini. Haya. Tena chini, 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 chini. Haya, chini, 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 chini. Wapi shangwe na vigelegele? Twende Sayuni, twende. Sayuni, twende. Sayuni, twende. Sayuni, twende. Kwa hao. Sayuni, twende. Kaigera Mwathani. Sayuni, twende. Kanitha ka Mwathani. Sayuni, twende. Sayuni, twende. Sayuni, twende. Sayuni, twende. Sayuni, twende. Kwa hao. Sayuni, twende. Kaigera Mwathani. Sayuni, twende. Kanitha ka Mwathani. Sayuni, twende. Twende Sayuni, twende. Sayuni, twende. Twende Sayuni, twende. Twende Sayuni, twende. Twende Sayuni, twende.
Mwega. Ũkai muone Jesũ nĩ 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 mwega. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage. Tondũ nĩũnjĩkaga. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage. Wĩna ũkanenda. Chonjo, chonjo, chonjo. Wapi makofi na shangwe? Irio ciakwa iria ndĩaga. Ni muoyo naguo nĩwe waheire. Ũkĩrekia. Inua mikono yako mshangilie Bwana.
Haleluya.
Yes.
Haleluya. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Yes.
Kwa Yesu kuna kila chochote tunachohitaji kwa jina la Yesu.
Jesu kwĩna kĩndũ gĩothe tũrabatara thĩinĩ wa Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe sana. Jioni ya sana mchana wa siku ya leo, njoo kwake Yesu, maana kuna uzima wa milele katika jina la Yesu.
Mũthenya wa ũmũthĩ ũka kwĩ Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa
Sasa bila kupoteza wakati, nataka kukaribisha kikundi cha wanakwaya.
Ũtagũtana ihinda, ndĩrenda kũnyita ũgeni kwaya.
Bwana asifiwe sana, ambayo inajulikana kama Neema Kwaya ama Neema Full Gospel Churches of Kenya Kwaya hapa Kikopey, ambayo itatuongoza kwa wimbo mmoja katika jina la Yesu.
Mwathani arogocwo. Ĩrĩa yũĩkaine ta Neema Kwaya Gospel Churches of Kenya gũkũ Kikopey, megũtũtongoria na rwĩmbo rũmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa
Kwa hivyo kwa njia ya haraka sana nataka tujipange, mungekuwa mumefika hapa sasa katika jina la Yesu, ili tupate kuwa na wimbo moja katika jina la Yesu.
Na nĩ tondũ wa ihinda rĩa na ihenya twĩbange nĩ mũngĩkinyĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩgetha tũgĩe na rwĩmbo rũmwe thĩinĩ wa rĩtwa
Oh, washangilie kwa makofi wanapojiandaa.
Amen. Makofi mazuri kwa hicho kikundi kwa jina la Yesu. Wachapiwe makofi mazuri katika jina la Yesu.
Mahũrĩre makobi mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani arogocwo.
Ukifuata njia la Bwana, mizigo yako utaiweka chini katika jina la Yesu.
Wabuata njĩra cia Ngai, mĩrigo yaku nĩ ũkũiga thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani arogocwo.
Huyo anayetoa Kukuletea katika jina la Yesu.
Ũcio nĩwe tũgũkũrehera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Nafasi tuliyo nayo sasa, nataka kumkaribisha Reverend Sami ili aje atuendeshe mahali pamesalia.
Ihinda rĩrĩa twĩ narĩo, ndĩrenda kũnyita ũgeni Reverend Sami nĩgetha thiĩ atũtindĩke hau hatigarĩrĩte.
Naomba tuweke mikono yetu pamoja tunapompigia na kumkaribisha kwa jina la Yesu.
Ndĩramũra tũmũhũre makobi mega tũkĩmũnyita ũgeni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Karibu sana Reverend. Amen.
Napenda kuwasalimu nyote katika jina la Yesu. Hamjambo? Atukuzwe Yesu. Tupigie Bwana Yesu makofi jameni. Praise the name of the living God. Hallelujah.
Amen.
Tumekuja hapa jioni mchana wa leo kwa sababu ya habari njema.
Tũkĩte haha mĩaraho ĩno nĩ ũndũ wa ũhoro mwega.
Hatuna biashara ingine tumeleta mahali hapa Kikopey.
Tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũrehete gũkũ.
Kwa hivyo watu wa Kikopey na marafiki wetu ambao wanatusikia, tumeleta injili ya Yesu.
Andũ a Kikopey na andũ arĩa othe maratũigua, twarehe ũhoro mwega wa Jesũ.
Biblia inasema hivi, kusudi la mwana wa Adamu kudhihirishwa,
Kiugo kĩrauga ũũ atĩ ũndũ wa mwana wa Jesũ kwambarario, okire gũcaria na kũhonokia
alikuja kutafuta na kuokoa chochote ambacho kilikuwa kimepotea, chochote ambacho kilikuwa kimeibiwa na shetani.
kĩrĩa gĩothe kĩorĩte, kĩrĩa kĩiyĩtwo nĩ Caitani.
Kwa hivyo hatuna habari ingine nchi mpya, habari ni ile ile ya kufa na kufufuka kwa Yesu, ya kuokoa wenye dhambi.
Koguo tũtirĩ na ũndũ ũngĩ mwerũ, ũhoro nĩ ũrĩa wa gũkua na kũriũka kwa Jesũ na kũhonokia mwĩhia, na nĩkĩo twĩ haha kũmũrehera ũhoro ũcio.
Na ndiposa tuko hapa tuwaletee habari hiyo. Hatuna muda mwingi, lakini kwa dakika hizo chache tunataka kuomba, kisha tumkaribishe mhubiri wetu ambaye Mungu amemtoa mbali kutoka huko Narok, atuletee neno la Mungu.
Tũtirĩ na ihinda inene na twĩna ndagĩka nyinyi, tũrenda tũhoe tũrehe ũrĩa wĩna kiugo, ũrĩa Ngai arutĩte kũraya kuma Narok, atũrehere kiugo kĩa Ngai.
Amini neno la Mungu, nawe utabarikiwa, nawe utabadilishiwa maisha katika jina la Yesu.
Ĩtĩkia kiugo kĩa Ngai nawe nĩ ũkũrathimwo, nĩ ũgũcenjerio mũtũrĩre rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ.
Ukiamini Yesu, maisha ya kale yanabadilika katika jina la Yesu.
Wetĩkia Jesũ, mũtũrĩre wa kabere no ũgũcenjia rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ.
Natamani tuombe katika jina la Yesu.
Ndĩrenda tũhoe rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu tunalitukuza na kuliinua jina lako.
Ngai wa matu-inĩ, rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ, tũrambararia rĩtwa rĩaku.
Asante kwa sababu ya siku hii, tumekuja kwa sababu ya neno lako.
Thengiũ nĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩte nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku, ndungata yaku ĩkĩrũgama na kũrehe kiugo gĩaku, twahoya mũhũthĩre
Mtumishi wako anaposimama na kuleta neno lako Bwana, tuomba Bwana ukamtumia kwa sababu ya ni chombo chako, katika jina la Yesu.
tondũ nĩ kĩndũ gĩaku kĩa wĩra rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ.
Naomba neno lako likafanya kazi katika maisha ya watu wako katika jina la Yesu.
Nakĩo kiugo gĩaku kĩrute wĩra mĩtũrĩre-inĩ ya andũ rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ.
Yeyote atakayesikia injili hii ikabadilisha maisha yake katika jina la Yesu.
Ũrĩa wothe ũkũigua kiugo kĩu gĩcenjie mũtũrĩre wake rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ.
Asante unaposimama na mtumishi wako katika jina la Yesu tunaomba na hata kushukuru.
Nĩ wega tondũ nĩ ũkũrũgama na ndungata yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twahoya na twetĩkia, twĩkĩre moko maitũ hamwe.
Tuweke mikono yetu pamoja, tuchapie Yesu makofi na mkaribisha mtumishi wa Mungu Pastor John Saitoti katika jina la Yesu.
Amen.
Karibu, karibu.
Thank you. Nawasalimia nyote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Mwathani arogocwo rĩngĩ.
Majina yangu ni kama vile yametajwa.
Marĩtwa makwa nĩ toguo magwetwo.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Nĩhonokete, Jesũ nĩ Mwathani.
Nimetoka kule Narok na nimekuja hapa kwa sababu ya Injili.
Nyumĩte kũrĩa Narok na njũkĩte haha nĩ ũndũ wa injiri.
Nataka kusoma neno
Nĩngwenda gũthoma kiugo
alafu tuhubiri na huyu ndugu yangu tumesimama naye hapa hivi
coke tũhunjie ithuĩ tũrũgamĩte haha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
katika jina la Yesu. Neno la Mungu linazungumza habari za mtu mmoja aliyepotea.
Kiugo kĩa Ngai kĩraria ũhoro wa mũndũ ũmwe worĩte
Katika kitabu cha Luka 15
thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 15
na mstari wake wa 4,
kwanjĩrĩria mũhari wake wa 4.
maandiko inasema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100
Na maandĩko marauga nũ gatagatĩ ka inyuĩ wĩna ng'ondu 100 akĩũrwo nĩ ũmwe
akipotewa na mmoja, asiyewaacha wale 99,
ndangĩhota gũtiga 99
aende akatafute yule aliyepotea hata muone?
nĩgetha athiĩ acarie ũrĩa ũrĩte nginya getha amuone,
Naye akisha kumuona humweka mabegani pake akafurahi.
na acoka amuona amũigĩre kĩande-inĩ gĩake akene,
Na ifikapo nyumbani kwake
na yakinya mũciĩ gwake
huwaita rafiki zake na jirani zake
ete arata ake na andũ a kwao
na kuambia, furahini pamoja nami,
amwĩre kenai hamwe na niĩ
kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea.
tondũ nĩnjũkĩte kuona ng'ondu wakwa ĩrĩa yũrire.
Nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni
Na ndĩramwĩra o ũguo tu nĩ gũgũkorwo kwĩna gĩkeno matu-inĩ
kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja
nĩ tondũ wa mũndũ mwĩhia ũmwe ũrĩa ũkwĩrira
atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99
nĩ ũndũ wa ũthingu andũ arĩa 99
ambao hawana haja ya kutubu.
arĩa matarĩ na bata na kwĩrira.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani arogocwo.
Neno la Bwana linatuambia habari na mfano Yesu alitoa.
Kiugo kĩa Ngai kĩrauga mũhiano ũrĩa Jesu arutire,
Akatoa mfano ambao sisi zote tunauelewa.
akĩruta mũhiano ũrĩa ithuĩ wothe tũranyita.
Maandiko inasema ni mtu gani katika dunia
Maandĩko marauga nĩ mũndũ ũrĩkũ thĩ
atakapokuwa na kondoo 100
agũkorwo ena ng'ondu 100
na baada moja akapotea.
na ũmwe thutha akĩũra.
Maandiko inasema alipoenda katika zizi
Maandĩko marauga thutha wa gũthiĩ kiugũ
akaona kuna kondoo moja imepotea.
akĩona kwĩna ng'ondu ĩmwe yũrĩte.
Neno la Bwana linasema akaacha 99,
Maandĩko marauga agĩtiga 99
akaenda kutafuta ile ambayo imepotea.
agĩthiĩ gwetha ĩrĩa yũrĩte.
Na maandiko inasema alipoipata
Na maandĩko marauga rĩrĩa amĩonire
alipata furaha kubwa,
nĩamũkĩrire gĩkeno kĩnene,
na akachukua yule kondoo akamuweka kwa mabegani.
na akĩoya ng'ondu ĩrĩa na akĩmĩiga ciande-inĩ.
Na alipofika nyumbani, maandiko inasema akaita majirani,
Na rĩrĩa akinyire mũciĩ, maandĩko marauga agĩta andũ a neighbor,
akawaambia kujeni tusherekee,
akĩmĩra ũkai tũkũngũĩre,
kwa sababu kondoo iliyopotea imepatikana.
tondũ ng'ondu ĩrĩa ĩkũrĩte nĩyoneka.
Na maandiko inasema hivyo hivyo ndivyo kutakavyokuwa na furaha
Na maandĩko marauga o ũguo ũguo nĩguo gũgakorwo kwĩna gĩkeno
wakati mtu mmoja atakapotubu
rĩrĩa mũndũ ũmwe ũkerira na gũtigana na mehia make.
na kuachana na dhambi zake. Wapendwa, tumetoka maeneo yale tumetoka,
Endwa tumĩte matũũra marĩa tumĩte,
sio kazi tumekosa, na sio biashara hatufanyagi, na sio ati hakuna kazi tunafanyaga.
ti wĩra twagĩte, ti biacara tũtarutaga, ti atĩ gũtirĩ wĩra tũrutaga, nĩ mwĩto twaiguire.
Ni mwito tulisikia. Baada ya sisi kupatikana,
Na thutha wa ithuĩ kuonekana tũgĩkĩrwo mũrigo
tukawekwa mzigo na tumepewa amri, twende tukatangaze habari njema kwa wale waliopotea.
na nĩ tũhetwo wĩyathi, tũthiĩ tũgatangathe kiugo kĩega kũrĩ arĩa morĩte.
Hii ndio imetuleta hapa kuambia watu wa Kikopey, bado Yesu yuko kazini akitafuta mtoto aliyepotea, akitafuta kilichopotea.
Gĩkĩ nĩkĩo gũtũrete haha twĩre andũ a Kikopey, Jesu e wĩra-inĩ agĩetha mwana ũrĩte, agĩetha kĩrĩa kĩũrĩte.
Yeye ndiye Bwana wa wokovu.
Yesu nĩwe mwathani wa kĩhonoko.
Wacheni niwaambie mwanzoni,
Rekei tũmwĩre kĩambĩrĩria,
Bwana aliumba mbingu na akaumba mwanadamu na akamuweka mahali,
Ngai akĩũmba matu na akĩũmba mũndũ akĩmũiga handũ,
akamupatia mwanadamu hali ya kumfurahia
na akĩnengera mũndũ njĩra ya kũmũkenerera na kũmũkũngũĩra Mwathani.
na kumwabudu Bwana. Lakini maandiko inasema shaitani akalete uongo, akadanganya mwanadamu,
No maandĩko marauga Shaitani akĩrehe maheni akĩhenia mũndũ,
na mtu akaanguka kwenye mikono ya muongo Ibilisi.
na mũndũ akĩgwa moko-inĩ ma mũhenania Shaitani.
Na kutoka siku hiyo mwanadamu akawa mbali na Mungu,
Na kuma mũthenya ũcio na mũndũ agĩtuĩka kũraihu na Ngai,
na watu wakawa wanatenda dhambi na wamepoteana.
na andũ magĩkorwo makĩruta mehia na makoranwo.
Kukawa hakuna ushirika kati ya mwanadamu na Mungu tena.
Onokorwo gũtiarĩ ngwatanĩro gatagatĩ ka mũndũ na Ngai rĩngĩ.
Na maandiko inasema katika kitabu cha Ufunuo,
Thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio
kukawa na kilio mbinguni,
gũgĩtuĩka na kĩrĩro matu-inĩ,
ikiulizwa nani atakayefungua kitabu.
gĩkĩũria nũũ ũkũhingũria ibuku.
Maandiko inasema malaika wakakosekana,
Maandĩko marauga araika makĩagwo,
wazee 24 wakakosekana, kukatokea kilio kikubwa mpaka dakika moja kukaonekana mtu mmoja ambaye Biblia inasema yeye ni simba wa kabila la Juda.
athuri 24 makĩagwo, gũkiuma kĩrĩro kĩnene gĩkinya ndagĩka ĩmwe gũkĩonekana mũndũ ũmwe ĩrĩa Biblia ĩrauga ye nĩ mũrũthi wa Juda.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani arogocwo.
Yeye akajitokeza akasema, msilie tena, maana mimi niko na uweza wa kuvunja hii mihuri saba na kufungua hichi kitabu.
Ye akĩyumĩria akiuga mũtikarĩre rĩngĩ, tondũ niĩ ndĩ na ũhoti ya kũunanga mĩrũri ĩno mũgwanja na kũhingũria ibuku rĩrĩ.
Wapendwa, kitabu hiyo kilikuwa na siri ya wokovu,
Endwa, ibuku rĩrĩ na thiri ya ũhonokio,
kwa sababu Mungu alikuwa na upendo wa kurejesha mwanadamu katika njia zake.
tondũ Ngai arĩ na wendo wa gũcokia mũndũ njĩra-inĩ ciake.
Na kila siku injili hii tunaihubiri,
Na mũthenya injiri ĩno tũrahunjia
tunaletea wanadamu habari ya msamaha wa dhambi,
nĩ tũrera andũ arĩa ũhoro wa kũrekerwo mehia wa
Watu wengine huwa wanatuambia, mimi ni mzuri, sikunywagi pombe, mimi siendai kwa malaya, mimi siibi.
Andũ angĩ matwĩraga, niĩ ndĩ mwega ndinyuaga njohi, niĩ ndithiaga kwa maraya, Niĩ ndiiyaga.
Hiyo sio shida.
Ũcio ti thĩna.
Mwanadamu yote anayezaliwa anazaliwa akiwa ndani ya dhambi,
Mũndũ wothe ũciaragwo aciaragwo e thĩinĩ wa mehia,
na ni lazima akubali Kristo amrudishe kwenye ushirika wake kati yake na yeye.
na no nginya amũkĩre Kristo nĩgetha amũcokie ngwatanĩro yake gatagatĩ gake nake.
Kama haumuamini Kristo, Biblia inasema umepotea, na Yesu yuko hapa, maana ndiye alikuumba, ndiye amekuja kukutafuta akurudishe kwenye zizi lake.
Okorwo ndwetĩkia Kristo, maandĩko marauga nĩũrĩte, na Jesũ e haha, tondũ nĩwe wakũmbire, nĩokĩte gũgwetha agũcokie rũũru-inĩ rwake.
Haleluya!
Haleluya!
Akurejeshe katika zizi lake.
Agũcokie thĩinĩ wa rũũru rwake.
Mara nyingi wanadamu wanateseka na wanateseka kwa kupenda.
Maũndũ make andũ nĩmateithĩkaga magathĩnĩka nĩ kwenda.
Shaitani si mama ya mtu.
Shaitani ti nyina wa mũndũ.
Ĩndũgeithia mũndũ kwa shaitani cũcũ wa mũndũ.
Hĩndĩ ũcio ngĩmera mũciĩ shaitani ndathaithaga.
Yeye hapembelezi. Haleluya!
Haleluya!
Yeye ni mwizi, muuaji na muharibu.
Yeye nĩ mũici, mũũragani, mũthũkangia.
Yesu peke yake ndiye alikuja.
Yesu wika nĩwe wokire, ũrĩa wothe ũrĩte agũcokeria.
Yeyote amepotea anamkaribisha. Haleluya!
Haleluya!
Hata kama uko kwenye dhambi kiasi gani, hata kama uko kwa tabia inayokaa namna gani, yeye ndiye alikuja kutafuta kondoo waliopotea awarejeshe katika zizi.
Onokorwo wĩ mehia-inĩ kiasi gani, onokorwo wĩ mĩtugo-inĩ yana atĩa, nĩwe wokire gwetha ng'ondu arĩa morĩte amacokie thĩinĩ wa rũũru.
Ukituona hapa, kuna kondoo ziko hapa, na ni kondoo za Yesu, ni kondoo za Mungu, lakini zimepotelea hapa.
Watuona haha kwĩna ng'ondu ci haha, nĩ ng'ondu cia Jesũ, nĩ ng'ondu cia Ngai, no ciorĩire gũkũ.
Mwingine amepotelea kwa baa, mwingine amepotelea kwa umalaya, mwingine amepotelea kwa wizi, lakini tumetumwa hapa kuja tuambie hiyo kondoo, mwenye kondoo anakutafuta.
Andũ angĩ morĩire kĩrabu, angĩ maraya-inĩ, andũ angĩ ũici-inĩ, no nĩ twatũmwo haha twĩre ng'ondu ĩyo, mwene ng'ondu nĩaragwetha.
Haleluya!
Haleluya!
Kazi ya kanisa ni kutafuta hiyo kondoo iliyopotea irudishwe kwenye zizi.
Wĩra wa kanitha nĩ gwetha ng'ondu ĩyo ĩrĩa yũrĩte nĩgetha ĩcokio thĩinĩ wa rũũru.
Hiyo ndiyo kazi ya Yesu, na bado hata leo injili hii bado inafanya kazi, bado inafanya kazi.
Nĩguo nĩ wĩra wa Jesũ. Ona mũthenya wa ũmũthĩ injiri ĩno ĩraruta wĩra, ĩraruta wĩra.
Nimekuja kutangaza wewe uliyepotea, kuna sauti inaitana, rudi nyumbani.
Kwĩna thauti ĩtana, coka mũciĩ.
Kuna watu wengi hapa wanajiuliza, ni nani aliyeniroga?
Kwĩna andũ aingĩ haha nĩ mareyũria nũ ũcio wandogire, gũtirĩ wakũrogire.
Hakuna mtu amekuroga. Wachana na dhambi, njoo kwa Yesu.
Tigana na mehia, ũka kwĩ Jesũ.
Wachana na ukora, njoo kwa Yesu.
Tigana na ũkora, ũka kwĩ Jesũ.
Wachana na vituko, njoo kwa Yesu peke yake.
Tigana na vituko, ũka kwĩ Jesũ. Amerika kwĩna wendo wa ma.
Ndiye ako na upendo wa kweli. Nasema haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako kwa Yesu ndio kuzuri
Peke yake. Ĩra ũcio ũngĩ kwa Jesũ no kuo kwega.
Haleluya.
Haleluya.
Hizi vitu shaitani ashindwe kuhubiri.
Maũndũ ma caitani acindwo mfululizo.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani arogocwo mũno.
Lazima watu wajue Yesu kuja hapa alikuwa na mission, na mishoni hiyo yake ni kuokoa kilichopotea.
No nginya andũ mamenye Yesu agoka haha arĩ na mission mission yake nĩ kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte.
Hiyo ndiyo mishoni ya Yesu.
Ya Jesu.
Tunaona siku za leo hata watu wametokea, badala waambie watu waachane na dhambi,
Nĩ tuona mũthenya wa ũmũthĩ ona andũ nĩ maumĩrĩte, andũ mere andũ matigane na mehia,
badala waambie watu waachane na vituko.
andũ mere andũ matigane na vituko.
Siku za leo kuna makanisa inaambia mtu kuja vile ulivyo.
Ũmũthĩ kwĩna makanitha ĩrera mũndũ ũka ũrĩa ũtariĩ,
Watu wanataka wahubiriwe injili ya kubarikiwa,
ena andũ marenda kũrathimwo, kũhunjĩrio ũhoro wa kũrathimwo, ũrathimwo na ngari, ũrathimwo na nyũmba ya ngoroba, ũrathimwo na ndege, sawa.
yaani ubarikiwe na gari, ubarikiwe na nyumba ya ghorofa, ubarikiwe na ndege, sawa. Lakini sikiliza, tumepatiwa miaka midogo ya kukaa hapa.
No thikĩrĩria, tũhetwo mĩaka mĩnini ya gũikara haha.
Kila mtu arudi kwa yule aliyemuumba.
Ũmũmbire
Na ndege utaacha, na nyumba utaacha, na mambo mengine utaacha.
ũgatiga,
Yesu aliye ndani ya moyo ndiye atakupeleka kwa Baba, na huko ni mbinguni.
Yesu
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Usidanganyike mwanadamu, njia ni Yesu, njia ni Yesu, njia ni Yesu.
ndũkahenio mũndũ. Yesu, Yesu
Yeye ndiye alikuja kutafuta kilichopotea, na usipotee kwa dhambi.
okire kĩorĩte na ndũkore mehia-inĩ.
Hata sisi tunaokuhubiria tulipotea,
Ona ithuĩ tũrakũhunjĩria nĩ
Kana ni urete. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tulikuwa tumepotea, tukasikia mhubiri akihubiri,
Tuorĩte tũkĩigua ndungata ihunjĩtie,
akawa na ubiri ujumbe kama hili na ubiri,
akĩhunjia kiugo ta gĩkĩ ndĩrahunjia taguo ũrĩa gwitũ nĩ tuorĩte mũno.
especially kama kwetu tulikuwa tumepotea sana. Shosho alikuwa anapiga busara na shangaa,
Cũcũ arugaga mbuca na cang'a,
alikuwa anapika hiyo na alijua kupika,
nĩ arugaga ĩyo na nĩ amenyaga wega kũruga,
alafu akaachia mama yangu akawa hiyo ndio kosi,
akĩrutĩra mami witũ na ĩyo nĩyo yarĩ kothi,
na mimi nikafundishwa na mama yangu.
na niĩ ngĩbundithio nĩ mami witũ.
Lakini niliposikia Injili nikaona hapa ni kupoteza, nikaona hapa tumepotea, nikaokoka, nikaacha mama yangu kwa busaa, nikamwacha kwa shangaa, nikahubiri Injili mpaka yeye one day akapiga magoti na nikamuombea.
No rĩrĩa ndaiguire injiri ngĩona haha nĩ kũra, ngĩona haha nĩ kũra, ngĩhonoka, ngĩtiga mami witũ mbuca-inĩ, ngĩmũtiga cang'a-inĩ, ngĩhunjia injiri nginya ake mũthenya ũmwe agĩturia maru ngĩmũhoera.
Kwa sababu gani?
Nĩ tondũ kĩ thĩinĩ wa Jesu nĩ kũra, nja wa Jesu nĩ kũra,
Nje ya Yesu ni kupotea, nje ya Yesu ni kupotea, nje ya neema hii ni kupotea.
nja wa kĩnema ĩno nĩ kũra.
Lakini ukiwa ndani ya Yesu unapata uzima wa milele na milele.
No wĩ thĩinĩ wa Jesu nĩũramũkĩra ũgima wa tene na tene.
Tangazo, tangazo, wewe umepotea, rejea kwa Yesu.
Itangatho, itangatho, we ũrĩte coka kwĩ Jesu.
Tangazo, tangazo, wewe uliyepotea, kuna upendo katika Yesu.
Itangatho, itangatho, we ũrĩte nĩ kũrĩ na wendo thĩinĩ wa Jesu.
Haleluya!
Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani arogocwo mũno.
Maandiko huwa inasema mfano mwingine, kulikuwa na vijana wawili,
Maandĩko marauga nĩ kũrĩ na anake erĩ, na anake aya erĩ, ũmwe ũrĩa mũnini
na hao vijana wawili, mmoja yule mdogo akaenda kwa baba yake akamwambia, baba, nipatie mali yangu ambayo imeniangukia
agĩthiĩ gwĩ ithe akĩmwĩra, baba, nengera indo ciakwa iria ũnete nĩgetha thiĩ ngakenere.
niende nikafurahie. Maandiko inasema akaenda nchi ya mbali.
Maandĩko marauga agĩthiĩ bũrũri wa kũraihu, agĩthiĩ bũrũri wa kũraya, akĩrĩa raha, mbeca igĩthira.
Alipoenda nchi ya mbali akakula raha, pesa ikaisha. Zilipoisha akili ikamrudia, akajiuliza, kule nyumbani si kuna watumwa wengi sana ambao wanakula na wanashiba, lakini mimi hapa ninakula na nguruwe.
Rĩrĩa ciathirire, akiri igĩcokerera, akĩyũria kũrĩa mũciĩ kwĩna atũmwo aingĩ mũno arĩa marĩaga makarĩa magetha, no niĩ ndarĩa na ngũrwe.
Maandiko inasema akasema, nitachukua hatua nirudi kwa baba yangu, niende nimwambie nimekosea mbele zako na mbele za Bwana.
Maandĩko marauga akiuga nĩkuoya kanya thiĩ gwĩ baba ndĩmwĩre nĩhĩtĩtie mbere yaku na mbere ya Ngai.
Alipoenda baba yake akiwa mbali, akatambua yule ni mtoto wangu.
Rĩrĩa athire ithe arĩ kũraihu agĩtambũra ũrĩa nĩ mwana wake.
Maandiko inasema baba yake akaenda mbio ili amlaki.
Maandĩko marauga ithe agĩthiĩ ihenya nĩgetha amũtũnge.
Maandiko inasema alipomlaki akamwambia, kijana yangu, rudi nyumbani.
Maandĩko marauga rĩrĩa amũtũngire akĩmwĩra, mwanake wakwa, coka mũciĩ.
Sikilizeni niwaambie, Mungu ndiye peke yake ambaye anakaribishaga waliokataliwa.
Thikĩrĩria ndĩmwĩre, Ngai nĩwe wiki ũcio ũnyitaga ũgeni arĩa maregetwo.
Hey! Mungu peke yake ndiye anapembelezaga walio walevi chakali chakali,
Ngai we wika nĩwe ũthathaiyaga, agathaitha arĩa maretwo biũ, akamera cokai, na macoka.
anawaambia rudini, na wanaporudi, maandiko inasema baba akasema atolewe nguo mbaya.
Maandĩko marauga baba akiuga nĩarutwo nguo njũru.
Haleluya!
Haleluya!
Yesu ndiye anatoaga watu nguo mbaya, akasema avalishwe vazi jipya.
Jesu nĩwe ũrutaga andũ nguo njũru, akiuga ĩkĩrwo nguo njerũ.
Ninatangaza hapa Kikopey, Yesu peke yake ndiye anatoaga hiyo nguo mbaya na anakuvalisha vazi njema.
Ndĩratangatha Kikopey, Jesu wika nĩwe ũrutaga nguo njũru na agakũhumba nguo njega.
Jioni ya leo, sikia Injili, hiyo nguo umevalishwa, Yesu peke yake ndiye anaweza kukutoa hiyo nguo mbaya.
Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, hwaĩ-inĩ injiri ĩrĩa ũhumbĩtwo, Jesu wika nĩwe ũhotaga kũruta nguo njũru.
Jambo la pili, maandiko ikasema, akasema kuchinjwe ndama.
Ũndũ wa kerĩ, maandĩko marauga akiuga agũthĩnjwo ndume.
Haleluya!
Haleluya!
Na ikachinjwa, kukawa na sherehe ya kukaribisha aliyepotea.
Na ĩgĩthĩnjwo, gũkĩgĩa sherehe ya gũkũnyita ũgeni ũrĩa wũrĩte.
Sijui kama unajua, wakati watu wanaokoka mbinguni kuna kuwa na sherehe.
Ndiũĩ kana nĩ ũĩ rĩrĩa andũ marahonoka gĩkĩgwo kwĩna
Biashara inasimama, malaika wanasimama, wazee 24 wanasimama, hata Yesu mwenyewe anasimama.
Biashara ikarũgama, araika makarũgama, athuri 24 makarũgama, nginya Jesu akarũgama, gũkagĩa sherehe na arĩa morĩte magacokerera mũciĩ.
Kunakuwa na sherehe ya aliyepotea akirejea nyumbani. Haleluya!
Haleluya.
Jambo lingine neno la Bwana linasema akavalishwa pete.
Ũndũ ũngĩ kiugo kĩrau akĩhumbwo amũgĩcũhĩ.
Haleluya!
Haleluya.
Gĩcũhĩ nĩ kwĩga atĩa?
Gĩcũhĩ
Nĩ kũnyitithanio na Mũmbi.
ni kushikamanishwa na Muumbaji.
Haleluya!
Haleluya.
Mpendwa, rudi kwa Yesu.
Mwendwa, coka kwĩ Jesu, kwĩna nguo, kwĩna sherehe, kwĩna gĩcũhĩ.
Kuna nguo, kuna sherehe, kuna pete. Haleluya!
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani arogocwo.
Watu wanaotusikiliza hapa, Yesu peke yake ndiye aliye na upendo wa kweli katika jina la Yesu.
Andũ arĩa maratũthikĩrĩria gũkũ, Jesu we wika nowe wĩna wendo wa ma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Nataka kumalizia nikisema hivi,
Nĩngwenda kũrĩkia njuge ũũ, andũ angĩ
watu wengine wanakataa kuokoka ati kwa sababu ya vile wamependwa na watu.
mararega kũhonoka nĩ tondũ wa ũrĩa mendetwo nĩ andũ.
Kuna wakati nilihubiria kijana mmoja
Hena mũthenya ndahunjĩirie mwanake ũmwe
akaniambia sasa hawezi okoka wakati huu
akĩnjĩra ndingĩhonoka ihinda rĩrĩ
kwa sababu niko na msichana tumeanzana na yeye hivi karibuni na upendo iko juu juu.
nĩ tondũ hena mũirĩtu twendeire nake na wendo wĩ igũrũ mũno, na akĩmwĩra
Nikamwambia hiyo upendo ya wanadamu ni bure sana.
wendo ũcio wa andũ nĩ tũhũ mũno.
Nikampatia story fulani
Ngĩmũnengera karũgano fulani,
ambayo ni real story,
nĩ story ya ma.
ambaye kuna mzee mmoja
Kwarĩ na mũndũrũme ũmwe
ambaye alikuwa amependa mke wake na alimpenda na roho yake yote, na siku moja akashikwa kwa mashtaka fulani
nĩendete mũtumia wake na akĩmwenda na ngoro yake yothe, na mũthenya ũmwe na akĩnyitwo mahĩtia-inĩ fulani na agĩtwarwo borithi
na akapelekwa polisi na akakatiwa ikawa atafungwa miaka 12.
na akĩrwo kuohwo mĩaka 12.
Na walipokuwa katika hiyo kesi,
Na rĩrĩa marĩ cira-inĩ ũcio,
mzee wake akainua mkono juu
mũthuri wake akĩoya guoko igũrũ na akĩũria jaji,
akauliza jaji, mtu anaweza fungwa kwa niaba ya anayempenda?
mũndũ no ohwo nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa endete?
Akamwambia ndio.
Akĩmwĩra nĩguo.
Akamwambia sasa, huyu ambaye mnataka kufunga
Akĩmwĩra rĩu ũcio mũrenda kuoha nĩ mũtumia wakwa, no rĩu nĩ nderutĩra
ni mke wangu, lakini sasa nimejitolea niingie nifungwe hiyo miaka 12,
ndonye njoho mĩaka 12
yeye aende nyumbani.
mũtumia ainũke.
Tori ũcio ũngĩ ũcio nĩ wendo wa mĩthemba ũrĩkũ ũcio we ũrona?
Uliza mwenzako ni upendo wa aina gani hiyo?
Ndwarĩrie mũndũ mũri wendo ũcio ũrona atĩa we?
Uliza mwenzako upendo unaona namna gani?
Yaani mũndũ akohwo kwa niaba ya ũrĩa ũngĩ.
Mtu anafungwa kwa niaba ya mwingine.
Yaani huyu mzee alipenda mke wake kufa,
Mũthuri endire mũtumia wake gũkua, no rĩrĩ
lakini baada ya miaka 5,
thutha wa mĩaka 5,
siku zile ile ambao watu wanafunguliagwa,
mũthenya ũrĩa andũ marekagĩrĩrio,
president anatoa msamaha.
rais akĩruta mũrekera,
Sasa walipoingia
na rĩrĩa maumire matonyire thĩinĩ wa njera,
ndani ya jela, wakakuta kuna mtu mmoja
magĩkora kwĩna mũndũ ũmwe
aliyefungwa kwa ajili ya makosa ya mwingine.
ũrĩa wohetwo nĩ ũndũ wa mehia ma mũndũ ũngĩ,
Yeye ndiye wa kwanza kufunguliwa.
nowe warĩ wa mbere kũrekererio.
Alipofunguliwa akachukua gari kwenda nyumbani kwa maedia.
Na rĩrĩa arekereirio akĩoya ngari gũthiĩ kwa maendia.
Haleluya!
Haleluya.
Ĩro ũcio ũngĩ agĩthiĩ kwa maedia,
Agĩthiĩ kwĩ mwendwa wake,
agũthagũtha mũrango rĩ,
na rĩrĩa wakati alipisha mlango, haleluya, akaitikwi, akapisha tena, mzee akaguruma, mzee, na kulikuwa saa 6, mzee akaguruma, akazidi kubisha.
haleluya, ndaretĩkwo. Akĩgũthagũtha rĩngĩ, mũndũrũme akĩruruma. Mũndũrũme, na kwarĩ thaa 6, mũndũrũme akĩruruma, akĩendelea kũgũthagũtha, Mũndũrũme akiumĩra na kanyatha,
Mzee mwingine akatoka na kinyasa, akafungua mlango,
akĩhingũra mũrango, akĩnyita mũtwe akiuga,
akashika kichwa akasema,
tondũ wake wendo wa andũ rĩ ti wa ma.
kwa sababu gani? Wa upendo wa watu sio wa kweli.
Haleluya!
Haleluya.
Wendo wa andũ rĩ ti wa ma.
Upendo wa watu si ya kweli.
Rĩrĩa ũcio ũngĩ ti wa ma.
Ambia mwenzako si ya kweli.
The original love.
Upendo wa original.
Haleluya!
Haleluya.
Wendo ũrĩa wa ma nĩ ũrĩa umĩte igũrũ, Na Jesu ndahũthagĩra andũ
Upendo wa kweli ni ambao umetoka mbinguni.
Na Yesu atumii watu vibaya.
Jesu akwenda nĩ akwenda na ndegũkwerithia.
Yesu akikupenda amekupenda na atakutesa.
Reke ngwĩre, tiga maũndũ macio wenyitĩrĩire.
Wacha nikwambie, wacha mambo ambayo umejishikamanisha.
Wacha hiyo unasema unapenda.
Yesu akiwa ni akwenda
Wewe haujaikutana na mpenzi ambaye anapenda mtu
ndũrĩ wakwĩra mwendwa wendete mũndũ anakufa nawe.
agakuwa nawe. Haleluya.
Haleluya.
Biblia yugaga atĩa?
Maandiko inasema hakujawahi onekana upendo kama huu, mtu akifa kwa ajili ya marafiki wake.
Gũtirĩ kuoneka wendo ta ũyũ, mũndũ agĩkua nĩ tondũ wa arata ake. Haleluya.
Haleluya.
Jesu onowe, yeye ndiye peke yake aliyekufa kwa sababu ya marafiki zake.
Yesu ni yeye, nowe wika ũrĩa wakuire nĩ ũndũ wa arata ake.
Haleluya.
Haleluya.
Nimekuja kukuambia wachana na vituko zingine, kuja kwa upendo wa Yesu, kuja kwa upendo wa Yesu, kuja kwa upendo wa Yesu, na upendo huo utakupeleka mpaka mbinguni.
Ndoka gũkwĩra tigana na vituko ingĩ, ũka kwĩ wendo wa Jesu, ũka kwĩ wendo wa Jesu, ũka kwĩ wendo wa Jesu, na wendo ũcio nĩũgũtwara kinya matu-inĩ.
Ona andũ anyu mangĩkwenda magũkinyagia kaburi-inĩ, no Jesu ona kaburi-inĩ mũrĩ onake, na mũthenya wa kũriũka kwarĩ atheru nĩagakũriũkia.
Hata watu wenu wakikupenda wanakufikisha kwa kaburi, lakini Yesu hata kaburi uko na yeye, na siku ya kufufuka ako watakatifu utakufufua.
Kaba kwa Jesu, kaba kwa Jesu,
Heri kwa Yesu, heri kwa Yesu,
kaba kwa Jesu.
heri kwa Yesu.
Maona marega, kaba kwa Jesu.
Hata wakikataa, heri kwa Yesu.
We mũthuri ũigua, kaba kwa Jesu.
Wewe mzee unasikia, heri kwa Yesu.
Mwathani aroneneha.
Bwana inuliwe.
Kaba kwa Jesu, kaba kwa Jesu.
Heri kwa Yesu, heri kwa Yesu.
Na nĩkĩo waigua mũini akiuga atĩrĩrĩ,
Na ndiposa unasikia mwimbaji anasema
gũkũ kwa Jesu witũ,
kwega kwega
gũkũ kwa mwendwa wakwa.
kaima,
Ndũkĩre mũndũ ũcio ũngĩ, gũkũ kwa Jesu witũ,
kwega kwega
gũkũ kwa mwendwa wakwa.
akĩndikaima.
Haleluya.
Haleluya, Bwana tukuzwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jesu nowe wĩna wendo wa ma,
Yesu akana upendo wa kweli,
ũcio nowe ũngĩkũhonokia, na ũcio nĩ ũgakũhe muoyo.
huyo ndiye anaweza kuokoa na huyo ndiye atakupea uzima.
Aya angĩ tigana nao, ũka kwĩ Jesu, tigana na mehia, tigana maũndũ macio moru, ũka mũtharaba-inĩ ũiyũrĩtwo na tha, na tha icio nĩ cia kũhonokia mũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Hao wengine wachana nao, njoo kwa Yesu, wacha dhambi, wachana na mambo mabaya, kuja kwa msalaba ambaye imejaa rehema, na rehema ni za kuokoa mtu. Kwa jina la Yesu tunataka kuomba, kwa sababu umesikia injili na sio ya kwanza.
Twenda kũhoya tondũ nĩ waigua injiri na no tiyo ya mbere, nĩ njũĩ nĩ waiguĩte nyingĩ.
Nasikia umejua zingine.
Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, wendo wa ma, mũndũ wothe ũrĩte akarigwo ngũthiĩ nakũ, ndoka gũkwĩra nĩ harĩ handũ ha gũthiĩ, na wathiĩ hau ũkagĩa na ũhurũko, na nĩ Jesu ũhurũkanagia.
Nataka kukuambia upendo wa kweli, mtu yote amepotea anashindwa nitaenda wapi? Kuna mahali kwa kuenda, na ukienda pale utapata pumziko, na ni Yesu anapumzisha hiyo mizigo ya dhambi.
Ĩyo mĩrigo wĩnayo ya mehia mĩrehe kwĩ Jesu.
Leta kwa Yesu
Ĩyo mĩrigo ũrarigwo gũtwarĩra ũ, Jesu nĩwe ũhotaga.
hiyo mizigo unashindwa utapeleka wapi? Yesu anaweza.
Come to Jesus, come to Jesus, come to Jesus, come to Jesus.
Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu.
Yeye ndiye aliyekuja kutafuta kilichopotea,
Ũcio nĩwe wokire gwetha kĩrĩa kĩũrĩte,
na yeye ndiye Mungu wetu.
na nĩwe Ngai witũ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani arogocwo.
By the way, anasema sikukuja kwa sababu ya wazuri,
Awe ndiokire nĩ ũndũ wa andũ arĩa ega,
nilikuja kwa sababu ya wabaya.
ndokire nĩ ũndũ wa andũ arĩa oru.
Si unaona anaacha 99 kwa zizi,
Agatiga 99 nĩ ũndũ wa ithuĩ,
anaenda kutafuta moja iliyopotea.
athiĩ gwetha ĩmwe yũrĩte.
Ũcio nĩwe Jesu tũrahunjia ũhoro wake.
Huyo ndio Yesu ambaye tunahubiri habari yake.
Ethaga ũmwe na ndaretha 99.
Anatafuta mmoja, anawacha 99.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani arogocwo.
Anatafuta moja iliyopotea.
Nĩaretha ũmwe kĩrĩa kĩũrĩte.
Haleluya!
Haleluya.
Nimekuja kuwatangazia Yesu yuko kazini akitafuta waliopotea.
Ndoka kũmũtangathĩra Jesu e wĩra-inĩ agĩetha arĩa morĩte.
Pengine ulikuja kwa itao
Nĩ tũkorwo nĩkire taũni-inĩ, ũkĩũrĩra taũni-inĩ ĩno, ona angĩ mokire gũkũ mahonokete, no rĩrĩa matonyire gũkũ makĩũrĩra mehia-inĩ.
ukapotelea kwa itao. Pengine hata walikuja hapa wakiwa wameokoka, walipoingia hapa wakapotelea kwa dhambi. Nimekuja kukuambia bado Yesu anasema, mwanangu, njoo, rudi nyumbani.
Ndoka gũkwĩra Jesu nĩ auga, mũriũ, njoka, ũka mũciĩ.
Haleluya!
Haleluya.
Hebu tutangaze kwa anga, mwana,
Reke tũtangathĩra mtoto, coka mũciĩ Jina la Yesu.
rudi nyumbani katika
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Yeye anasema ukirudi kuna nguo ya wokovu, kuna sherehe na kuna pete.
Nĩ arauga wacoka kwĩna nguo ya kĩhonoko, kwĩna sherehe na kwĩna gĩcũhĩ.
Utaitwa mtoto aliyepotea tena, utaitwa mwana wa Mungu, maana imeandikwa, waliomwamini Kristo wamepenya kutoka kwenye mauti na kuingia kwenye uzima.
Mwana ũcio ũrĩte rĩngĩ agwĩtwo mwana wa Ngai, tondũ nĩandĩkĩtwo arĩa metĩkĩtie Kristo magatonya kuma gĩkuũ-inĩ na gũtonya ũgima-inĩ.
Yesu ndiye ana uzima.
Yesu nĩwe na muoyo.
Yesu ndiye ako na uzima.
Yesu nĩwe na muoyo.
Amini yeye akutoe kwenye hiyo tamaa ya dhambi na akuweke katika tamaa ya uzima wa milele.
Ĩtĩkia ye akũrute kuma tama-inĩ ya mehia na akwĩkĩre thĩinĩ wa nyota ya tene na tene.
Hata ukifa utatawala pamoja na yeye, kwa sababu uko ndani yake, katika jina la Yesu.
Ona wakua nĩ ũgathamaka hamwe nake, tondũ wĩ thĩinĩ wake. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Ninataka kuomba na ninataka tuombe Bwana.
Nĩkwenda kũhoya na nĩkwenda tũhoe Ngai.
Na wewe ambao umepotea, tokoro Ngai agũtũtũmĩte kuma Narok, tuje tukuambie wewe uliyepotea, kuna nafasi ya kurudi.
Nawe ũrĩte, kĩrĩa Yesu ametũtũma kutoka Narok nĩgetha tũke tũkwĩre we ũrĩte kwĩna kanya ga gũcoka, na mama kwĩna kanya.
Na ukweli kuna nafasi ya kurudi. Jesu atarĩ aracoka rĩ,
Yesu kabla hajarejelea bado ako kwenye kiti cha rehema,
arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩa tha, na rĩrĩa kanitha ũkoyo,
na wakati kanisa litanyakuliwa,
mũthenya ũcio nĩ ũkamaka mũno,
hiyo wakati utastaajabu sana,
tondũ ũgetha mũndũ wa gũkũhunjĩria wage.
utatafuta mtu wa kukuhubiria ukose.
Thaa ici ũrathikĩrĩria injiri ĩno, nĩrĩo ihinda rĩaku rĩa gũtua matua,
Wakati huu unasikia injili hii, ni wakati wako wa kukata kauli, na ndiposa tukaja hapa tukwambie rejelea nyumbani.
na nĩkĩo tũkire haha tukwĩre coka mũciĩ. Haleluya!
Haleluya!
Asante Yesu, asante Yesu, tunakushukuru sana kwa ajili ya nguvu za kurudisha watu nyumbani.
Thank you Jesu, thank you Jesu. Nĩ tũragũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa hinya wa gũcokia andũ mũciĩ.
Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya neema ya kurudisha watu nyumbani.
Nĩ tũragũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa neema, nĩ ũndũ wa gũcokia andũ mũciĩ.
Naomba praise and worship waje hapa nyuma katika jina la Yesu Kristo.
Nĩ ndenda praise and worship moke thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Yesu tunakushukuru.
Jesu nĩ tũragũcokia.
Yesu tunakuabudu.
Jesu nĩ tũragũthathaiya.
Wewe ni nguvu zetu, wewe ni msaada wetu.
We nĩwe hinya witũ, we nĩwe mũteithia witũ.
Tumeleta neno lako, neno lililo na nguvu na mamlaka.
Nĩ twarĩa kiugo gĩaku, kiugo kĩna hinya na wathani.
Biblia inasema wewe ulifuatilia neno na neno hilo unalitimiza.
Maandĩko marauga we nĩ warũmĩrĩire kiugo na kiugo kĩu ũgakĩhingia.
Tumeleta neno hapa Kikopey, tunaachilia nguvu za neno zikafikia wenye dhambi, watu wengi walio kama eneo haya, waliopotelea katika dhambi zao.
Nĩ twarĩa kiugo Kikopey, nĩ twarekereria hinya wa kiugo gĩkinyĩre arĩa mena mehia, arĩa maikarĩte itũũra-inĩ rĩrĩ, arĩa morĩte thĩinĩ wa mehia mao.
Tunatangaza nguvu za msalaba, uweza wa msalaba, nguvu ya msalaba ikawafikie.
Nĩ tũratangatha hinya wa mũtharaba, hinya wa ũhoti wa mũtharaba, hinya wa mũtharaba ĩmakinyĩre.
Hawana amani kutoka leo, kwa sababu neno lako limewafikia.
Matirĩ na thayũ kuma ũmũthĩ, tondũ kiugo gĩaku nĩkĩmakinyĩra.
Hatujakuja peke yetu hapa, Bwana ulitutuma na tunasimama mahali hapa kusema nguvu za msalaba zifanye kazi maeneo haya.
Tũtinoka twĩika, Ngai nĩũtũtũmĩte, nĩ tũrũgama handũ haha kuga hinya wa mũtharaba irute wĩra kũndũ gũkũ.
Ramakatarabazoka interia labagando shandarabalabakanda, uwezo wa msalaba ufanye kazi kwa wenye dhambi walio maeneo haya.
Kaira baganda ĩkatarababoria rimazeria hinya wa mũtharaba ĩrute wĩra arĩa mena mehia mau mena itũũra rĩrĩ makarigwo magwĩka atĩa, no hinya waku ĩna hinya, ĩna wĩyathi ya kũthũkangia ĩra mĩkwa yothe, ĩra mĩnyororo yothe ĩrĩa mohete.
Ni wengi wanashindwa watafanya nini, lakini uweza wako una nguvu, una mamlaka ya kuharibu kila vifungo, kila minyororo iliyowafunga. We declare the blood of Jesus in the mighty name of Jesus.
Tunatangaza damu ya Yesu kwa jina la Yesu.
Tunatangaza uweza wa damu ya Yesu iliyo na uweza wa kusamehe, iliyo na uweza wa kufungua.
Tunatangaza ũhoti thakame-inĩ ya Jesu ĩna ũhoti ya kũrekera, ĩna ũhoti ya kuohora.
Yesu, hurumia wanadamu, warejeshe katika njia zako in the mighty name of Jesus.
Yesu wegera thutha macokie thĩinĩ wa njĩra ciaku kwa jina la Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu kwa neno lako lenye nguvu.
Thank you Jesu, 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 thank you Jesu. Nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩna hinya nĩ tũragũcokeria ngatho thĩinĩ wa kĩwanja gĩkĩ, tondũ ithuĩ tũrĩ atũmwo tu,
Tunakushukuru kwa uwanja huu, maana sisi ni wajumbe peke yetu, lakini wewe umetuwekea neno na wewe una back up neno lako ili uweze kulitimiza.
no nĩ watwĩkĩra kiugo na ũgabuata kiugo gĩaku nĩgetha ũkĩhingie.
Asante Yesu, in the mighty name of Jesus.
Thank you Jesu, kwa jina la Yesu.
Tukiwa katika hali hiyo ya maombi,
Twĩ thĩinĩ wa ihoya rĩu, Pengine uko hapa umesikia ujumbe, sisi wengine tukiwa tumefunga macho yetu.
Tokorwo wĩ hau nĩ waigua kiugo ithuĩ tũhingĩte maitho maitũ.
Uko hapo umesikia hili neno,
Wĩ hau nĩ waigua kiugo gĩkĩ
na pengine unaona ni mimi nimepotea,
na ũkauga ũkona nĩ niĩ nĩ njũrĩte.
na ungetaka kuenda kwa Yesu leo, umwambie Yesu, nimerudi.
Nĩ tũrenda ũcoke kwa Jesu ũmũthĩ, wĩra Jesu nĩ ndacoka.
Mahali uliko unaweza tuonyesha kwa mkono wako,
Hau ũrĩ no tuonie na guoko gwaku
tukuombee na urudi katika kazi ya Bwana tena,
tũkũhoere ũcoke wĩra-inĩ wa Ngai rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
katika jina la Yesu. Kama kuna mtu kama huyo ambaye anaona mimi nimepotea na ninataka kurudi kwa Yesu, kama uko katika mkutano huu, popote uliko, usiaibike, jitokeze hapa, tutakuombea
Okorwo kwĩna mũndũ ta ũcio arona niĩ nĩ njũrĩte na nĩ ndĩrenda gũcoka kwĩ Jesu, okorwo wĩ mũcemanio-inĩ ũyũ hau hothe ũrĩ ndũgaconoke, wĩyumĩrie nĩ tũgũkũhoera na Jesu nĩ egũkũhonokia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
na Yesu atakuokoa katika jina la Yesu. Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Thank you Jesus.
Baba, tunakushukuru maana tumeachilia neno lako mahali hapa, na tunasema ni asante kwa sababu utalifuata.
Ngai nĩ twagũcokeria ngatho tondũ twarekeria kiugo gĩaku haha na tũrauga nĩ wega tondũ nĩ ũkũrĩbuata.
Kwa Kristo Yesu tuomba na hata kuamini.
Nĩ wa Kristo Jesu twawe na gũcokia ngatho.
Praise and worship waongoze nyimbo wanapo, alafu Reverend atachukua.
Reverend nĩ gũthiĩ na mbere.
Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Inua mikono yako mahali popote ulipo. Oh. Ni nani kama wewe Bwana? Ni nani kama wewe Bwana? Mwenye nguvu kama wewe Bwana. Sisi tunasema hakuna kama wewe. Sisi tunaimba kama wewe, hakuna. Sisi tunasema kama wewe, oh Bwana Yesu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Oh, ni nani kama wewe Bwana? Tunasema nani kama wewe Bwana? Tunakuinua, hakuna kama wewe. Sisi tunasema hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe.
Asante Yesu, tunalibariki jina lako na kulitukuza. Tunatukuza jina la Bwana kwa sababu ya umbali huu ambapo tumefika, na tunashukuru Bwana kwa sababu ya neema yake. Neno limekuja, uamuzi uko juu yako. Kwa hivyo fanya maamuzi yaliyo mazuri